Mfalme Zumaridi.
Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini. Kwanza kabisa na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kunipa neema ya upendeleo kwa siku njema ya leo, siku takatifu yenye manukato mbele za Mungu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ni siku njema kwangu kwa sababu kwa tukio ambalo liko siku ya leo sikutegemea katika maisha yangu kama ningekuwepo kwa siku ya leo ndani ya mwaka huu 2019, sikutegemea kama Mungu Baba angelimtokea na kusema habari hizi kwa habari ya wanadamu. Sema amina, mwana mfalme. Hivyo na kila sababu ya kusema Mungu asante kwa neema zako tele, hata kuzidi kunipa siri za ufalme wako, Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Sema amina, mwana mfalme. Kwa majina ninaitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Mungu amekaa duniani, amekaa ndani ya kifua cha mwanadamu, na ndiye ninayemtambulisha. Sitambulishi mwili, mwili Diana, roho ni Zumaridi ambaye ni Mungu Baba ndani ya mfalme Zumaridi. Kwa jina langu la kazi la kumfanya mwanadamu apone, naitwa Mfalme Zumaridi. Jina la nyumbani ya mama aliyenizaa kaniita naitwa Diana, lakini sina muda na Diana tena, atokomee aye afe mbali na shida la Zumaridi, mwenye utukufu, mwenye majibu ya shida za watu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Jina Zumaridi ndiyo jina inayofanya wanadamu wamuone Mungu wapone. Sema amina, wanadamu. Kila tiba iliyoko mbele yetu sio ratiba ya kibinadamu, ni ratiba ya kimungu, si ratiba ya mwanadamu, ni ratiba ya Mungu Baba aliyeziumba mbingu na zote, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Sema amina, mwana mfalme. Na Mungu alijua kwamba wanangu watakapopokea kweli yangu na nikawajenga wakaiamini ile kweli, nikakaa ndani yao, maskani yangu yakapata nafasi ndani yao, ndipo mimi Mungu nitakapowaongeza miaka ya kuishi. Sema amina tena kanisa pale. Maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu, na maskani hayo Mungu atayaweka pamoja nasi. Kila mwenye pumzi na amsifu Mungu. Sema amina, mwana mfalme. Pumzi ninayoiongea sio hii hiyo, kila mtu hata mlevi anayo, hata mnyogongo anayo. Pumzi unayoongea ni kuipata kweli ya Mungu. Unapoipata kweli ya Mungu ndani ya roho yako, hiyo ni pumzi ya uhai. Umepokea pumzi ya uhai ndani ya roho yako. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Kila mwenye pumzi ya Mungu na amsifu Bwana. Sema amen. Wewe una pumzi au hauna pumzi? Wewe unasema amina hapo kama mtu ambaye una pumzi. Kila mwenye pumzi ya Mungu na amsifu Bwana. Barikiwe na Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mwanadamu. Na kiomba siku njema ya leo, tuliza fahamu zako mbele za Mungu. Upo hapo au umesafiri kidogo? Siku ya leo Mungu anahitaji amani yako, anahitaji amani yako. Hawezi akatenda jambo kubwa kama hilo kwa mwanadamu asiyekuwa na amani na imani. Na ndio maana tunafanya leo shangwe zimekuwa nyingi, ili Mungu apate kibali adumbukie ndani yako kuongezee miaka. Sema amina, Bwana mfalme. Vifo kwa Ukiingia ndani ya mwili wa roho unakuta Yesu unamuona huyo hapa, Ibrahim unamuona huyo hapa, Habakuki unamuona, Elia unamuona, kwa uso, kwa macho ya roho. Sema amina bwana mfalme. Kwa tukio sio tukio dogo, tukio kubwa halipo duniani na wala halijawahi kuwepo. Hata wanadamu wanalishangaa tukio hili, wanaona kama nimechanganyikiwa, kumbe ndivyo ilivyo mwanadamu. Huyu ni Mungu, hachunguziki. Njia za Mungu mwanadamu huwezi kuzichunguza ukazimaliza. Say amen kanisa pale. Say amen mtoto wangu pale. Barikiwe. Komesha kwanza mauti ya kuzimu katika maombi yako nenda kuyaomba. Komesha kifo cha kishetani. Komesha mauti ya kwenda msukule. Mwambie Mungu uliyekaa ndani ya Zumaridi, wewe ni Mungu ninakuamini na nimekuja kukuabudu wewe. Nimetoka kwa kanisani, nimetoka Nyakato, nimetoka wapi? Nimetoka Dodoma, nimetoka Dar es Salaam, nimetoka Musoma, nimetoka Tarime. Sema amina wala mfano. Ninakuomba komesha mauti za mapepo ndani yangu Baba, komesha mauti ya kunyongwa na majini. Watu wanakufa, wananyongwa na mapepo, wanakwenda na maji. Watumishi wa Baba, hata ulioko hapa, miongoni mwa watu ulioko hapa kuna ndugu zetu ambao wamekwenda na maji, wamenyongwa na mapepo, wamekufa na mauti za ghafla, wamepigwa vipande na tembea, wamesinzia wakafa usingizini, wamepigwa vipande vya magonjwa mpaka wakafa mbele ya macho yetu. Sasa leo nakuomba uliyehudhuria mahali hapa mchana leo, mwambie aliyekuumba, aliyekufanya ukapumua leo, aliyekufanya ukatembea, aliyekufanya ukasikia na kuniona, mwambie Mungu uliyeniwekea figo ndani ya mwili wangu, hata leo nachuja na kuomba ukomeshe mauti za mapepo, mauti za majini, mauti za wachawi, mauti za mizimu, mauti za waganga, mauti za kutupiwa vipande na kuugua mpaka na kuwa mwathirika wakati sijaathirika. Komesha, komesha kwa kinywa chako mwanadamu. Mauti ya HIV komesha. Mungu anakusikia. Hakuna jambo ambalo Mungu analishindwa kwa mwanadamu. Wanadamu wote tumetoka katika mikono ya Mungu. Kama tumetoka katika mikono ya Mungu, Mungu ana uwezo wa kutufinyanga kwa upya na tukawa wapya tena kwa tamko lake. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Naomba nikujaribishie, nikutolee mfano wa gari. Gari inapoharibika, inapokongoloka, mwenye gari akitaka irudi barabarani, inarudi au hairudi? Gari yoyote ambayo imekongoloka, imeisha, imechakaa, mwenye gari akiamua kutumia gharama zake na gari irudi barabarani, itatembea au haitatembea? Sasa hiyo gari imetengenezwa na mwanadamu, sio Mungu. Mwanadamu ndiye atengeneza gari hiyo. Kama ni mwanadamu ndiye ametengeneza gari na ana uwezo wa kuliinua gari kwa upya na likarudi barabarani, sembuse Mungu. Wametengenezwa na Mungu. Kama umekongoloka, amini leo unakwenda kutengenezwa na kukarabatiwa. Barikiwe na Mungu ndani ya ufalme Zumaridi. Amini, sadiki mwanadamu kwamba Mungu ndiye aliyeniumba mimi. Gari, pikipiki, nini, ni ndege za abiria, hizo ni mwanadamu katengeneza tena ufalme wa Mungu ndani yake, na ana uwezo wa kurudisha meli barabarani. Meli ya juzi iliyobinuka hapo ikaua watu, iliharibika. Sema amina bwana mfalme. Lakini imeshafanya matengenezo, si ndio? Tayari. Wewe ni mwanadamu. Hiyo ni mfano kwamba mwanadamu aliyekongoroka, aliyemalizwa na shetani, aliyebandikwa magonjwa na shetani, akakongoroka, kuanzia mwili ukakongoroka mpaka roho ikakongoroka. Mungu ana Ulioko ndani ya maziwa mpaka wanadamu bali wewe tumetoka kwa Mungu. Jambo gani imeshindikana kwako? Kisukari ni nini kwako? Virusi vya ukimwi ni nini mbele za Mungu? Ni nini? Eti hiyo ni ngoma nzito, walikuwa hawajakutana na Mungu, na ndio maana nasema ngoma nzito ukimwi, kwa sababu Mungu alikuwa hajakutana naye katika maisha yao. Kama mimi naona kama malaria tu huo ugonjwa, naona kama malaria, hata malaria naona kama ni mkubwa. Sema mimi na Bwana mfalme. Mtu akishapima akakuta na ugonjwa huo, atamani kunywa sumu. Maisha yangu yameishia hapo. Aliyekwambia nani ameishia hapo? Wewe muamini Mungu wewe? Muumba mbingu na nchi, aliyejaa utukufu. Kikubwa ni kumshika Mungu na kuwa mwaminifu na kujitenga na dhambi na kusimama mbele za Mungu. Anatoa. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Kwa siku ya leo, mwana wa Mfalme Zumaridi, ni siku ya kutengenezwa. Mungu anaingia garage leo. Kama unavyoingiza garage gari yako inapungukiwa na oili, unaiongezea inatembea. Mungu leo anaingia garage katika ulimwengu wa roho kwa habari ya kutengeneza watoto wake. Anaingia katika upasuaji kuwatengeneza, kuwaweka imara kuanzia miili yenu mpaka roho zenu. Sadiki na kuamini mwanadamu, simama na usadiki, sadiki na kuamini mwana wa mfalme Zumaridi. Mambo mengi ambayo Mungu anayasema tunayaona. Kila tamko huwa ni bure. Kwa hiyo ni Mungu amerudi kuirudia dunia ya wanadamu. Kwa hiyo lazima atende mambo makubwa na mazito ya kuishangaza dunia, kwa maana yeye Mungu ni mkuu, anakuja juu ya fahamu za wanadamu. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Kwanza tunapoenda kuomba kwa habari ya kuongezewa miaka, uwe na imani. Atendaye ni Mungu, wala si mimi kibinadamu. Never. Anayetenda ni Bwana, ni Bwana wa mabwana, Alfa na Omega ndani ya mwanadamu. Sasa atasemea wapi? Anataka kutamkie, anatamka ndani ya mwili, kwa maana wewe hautamuona, ni roho. Amen, haleluya. Yeye hautamuona, yeye ni roho. Kwa hiyo anaingia ndani ya mwili, anatamka ndani ya mwili. Kwa hiyo leo tunaingia gereji. Mungu anatuingiza gereji wanaye kwenda kutengenezwa na kuongezewa miaka. Sema amina mwana mfalme. Kama fundi gereji mlioko mahali hapa, mnatengeneza magari, kuna fundi gereji wa upande wa wiring, upande si wa bonnet, si wa nini wa nini huko, mnajua wenyewe mimi sijui. Mnaitengeneza gari mpaka inaingia barabarani. Unaweza kukabidhiwa kagari ka ubovu kama mtumishi wa Mungu yule ambaye basi siwezi kumsema sana. Ukikabidhiwa kale kagari unakaweka barabarani wakati ni kabovu. Sasa na sisi ambao ni wabovu, kama afya zetu mbovu, tunahangaikia afya mbovu. Sadiki na kuamini wewe ni mtumishi wa Mungu, hauwezi kumtumikia Mungu na magonjwa. Lazima Mungu akukarabati. Wewe una karama ya unabii, una karama ya ualimu, una karama ya uchungaji, una karama ya utume. Lazima Baba Mungu aliyekuumba akukarabati. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Lazima akarabati afya yako. Anapokukarabati anakuongezea na miaka. Lazima aingie gharama, atugharamikie. Tumekubali kumtumikia, tumekubali kuacha dunia, tumekubali kutulia, atugharamikie. Okay? Tumetoka kwake, lazima arudi atugharamikie, kisha tukatangaza habari njema za ufalme wake.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.